Kwamba ni nini ambacho kimetusibu, lakini zaidi zaidi ni nini tunakwenda kufanya baada ya yaliyotokea. Ameeleza vizuri mwenyekiti, inawezekana yanafanyika haya kwa kutujaribu kwamba tukifanya reaction yao itakuwaje. Leo walikuwa wanajua kwamba tutafanya press, nafikiri wameanza kututafuta kuliko tulivyokuwa tunawatafuta nyuma. Sasa sisi tumekubaliana, chama chetu tumekijenga kwa shida sana, tumetafuta wagombea kwa shida, vitisho kila siku tunabembeleza wagombea wetu, lakini pamoja na yote hayo CCM wanachukulia hili jambo kana kwamba ni jambo ambalo Chadema tunaweza tukaliacha kama tunavyoliachaga miaka yote. Sasa raundi hii tumesema chama kilishatoa tamko lake, tamko la Mtwara, kwamba uchaguzi huu tutagombea kwa kadri watakavyokuja. Sasa mimi nitoe rai kwa wote ambao tuko hapa. Sisi wote tuondoke tukijua sisi ni wagombea. Ameeleza katibu mwenezi vizuri, ameeleza mwenyekiti vizuri. Sifa za mgombea ziko 7 kwenye kanuni zao walizotunga wao. Hizi kanuni hatujatunga Chadema, wametunga wao. Wakatuletea sifa 7 ambazo ndio sifa za msingi. Tulivyokuwa tunatafuta wagombea wetu, tulizingatia hizo sifa kwa kila mgombea. Sifa ya kwanza imesema awe raia, sifa ya pili awe na umri wa miaka 21 na zaidi, sifa ya tatu uwezo wa kusoma na kuandika mojawapo ya lugha ya Kiingereza au Kiswahili. Sifa ya nne awe na shughuli halali. Wagombea wetu tuliowaleta Mbarali na kanda nzima tumetafuta watu wenye shughuli halali za kujipatia kipato. Awe ni mkazi wa eneo husika. Tumepeleka wagombea ambao ni wakazi wa maeneo husika kwa kanuni zao, sio kanuni zetu sisi. Ni mwanachama na amedhaminiwa na chama cha siasa. Wagombea wetu tuliowapeleka wote ni wanachama wetu na chama chetu kiliwadhamini. Na sifa ya mwisho awe na akili timamu. Sasa kwenye wagombea wetu walioenguliwa, hakuna mgombea aliyeenguliwa kwa hizi sifa walizozitunga wao. Wametafuta sifa zao za maelekezo kwamba mtu kwenye elo aliweka ala, tena fomu kama za Kapunga nimeziona, bahati nzuri nimekwenda mwenyewe. Tumefika Kapunga, mgombea jina lake ile anaitwa Tuta, mtendaji amerekebisha fomu juu, unaona kabisa imepigwa kopi ni karadi, amebadilisha, anasema jina la hapa juu na la chama chake ni majina yanapishana, lakini fomu aliyomrudishia mgombea wetu taarifa zake zimenyoka. Sio kama mnanielewa. Sasa sisi tumesema hatutakubali kupoteza muda, tutapotezeana muda wote. Jana tumefanya kikao kikubwa sana na mwenyekiti. Kuna ujanja wanaufanya, wanataka kujificha nyuma ya mbinu na kanuni. Ukilalamika wanasema zipo kamati za rufaa. Sio mnanielewa? Hiyo kamati ya rufaa ya jimbo hili la Mbarali inaongozwa na Dasi. Huyu Dasi alikuwa mgombea ubunge Tunduma mjini akashindwa na Mwakajoka, ni mwana CCM kabisa. Amekukata mwana CCM, rufaa unaenda kupeleka kwa mwana. Sasa sisi tuna sifa za kugombea. Tutakata rufaa kwa sababu wametuengua, na ndio taratibu unavyotaka. Lakini wakisipo turudishia wagombea Mbarali, uchaguzi hautafanyika. Na nimesema hautafanyika kwa nini? CCM ni ndugu zetu hawa, sio kwa maana wote ni wabaya. Wakitaka kushinda washinde kwa halali, sio kwa hila. Sasa hawa watu wamekuja Mbarali wanataka kutukosanisha sisi. Uchaguzi wa vitongoji sio uchaguzi wa ubunge. Mwenyekiti wa kitongoji ndio anayechanganya, anayekusanya michango ya misiba. Sasa ukituletea mtu ambaye amemkata Mwinuka kwa kumuonea, ataishiji na Mwinuka akiwa anaumwa kwenye kitongoji chake?
Sisi wana Mbarali ni wamoja, wametukuta na umoja wetu, waache waendelee kutuacha tukiwa wamoja kama walivyotukuta. Lakini kama wataendelea kuwa wagumu, tutafanya nini? Tumekubaliana uchaguzi mkuu kanuni na sheria zake ni ngumu kuusimamisha mahakamani. Kwa maana uchaguzi wa wabunge na marais ni ngumu kuusimamisha mahakamani. Uchaguzi wa serikali za mitaa sheria hazijatufunga kuusimamisha mahakamani. Tutakachokifanya, hawa watendaji waliochukua maelekezo hawa tutawashtaki kwa nafasi zao za usimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kama ni mtendaji wa Kapunga, tutamuita mahakamani kwa cheo chake cha usimamizi msaidizi wa uchaguzi. Tutaorodhesha majina ya watendaji wote waliokata wagombea wetu. Tutaorodhesha jina la mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wao wa uchaguzi. Haya tutayafanya wakisiporudisha wagombea wetu kwenye ngazi ya rufaa ambayo wanaanza kujadili kesho. Kwa hiyo kama walijua tutazira raundi hii, tutakula bila kunawa wote. Kwa hiyo niwaombe sana. La mwisho kwa kumalizia, si kwa umuhimu. Wameeleza habari ya vitisho viongozi wenzangu hapa. Haya mambo tunachopata ukakasi, ofisi yetu ya mkuu wa wilaya ina baadhi ya watu wake wanafanya uhuni. Yupo katibu tarafa wa tarafa ya Irongo amejaribu kuzunguka kuonga wagombea wetu na anajiamini. Just imagine mtu anaweza kuja usiku kwako, anagonga mlango, anajua kabisa atakuambia chochote na atatoka. Sasa niombe nitoe rai hii kwa wanachama wote wa Chadema. Akija yeyote saizi kukutisha kwako, piga kelele ya mwizi, tushughulike naye kama mwizi. Wewe sio mtendaji, sio diwani, anakugongea saa 8 usiku, katibu tarafa anataka nini? Na ambayo wanatisha, wanafikia hatua. Juzi kuna mtendaji mmoja wa kijiji kinaitwa Mapogolo, anaitwa Fadhili Mwangoka. Amemwita mgombea wetu wa kijiji, anamwambia bwana, sikia bwana, mimi nimeingia kwenye kikao kizito cha wilayani, nimeitwa mtendaji ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, nimeitwa, nimeambiwa nikuambie kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ukiendelea utapotea. Si unaona watu wanapotea na hawajulikani wanakoenda. Mgombea yule alikuwa ni jasiri, akapiga simu kutuambia. Nikampigia mkuu wa upelelezi wa wilaya wa polisi, lakini hakuna hatua zimechukuliwa mpaka sasa. Kwa hiyo tutoe rai, nafikiri waziri yupo, tumemsikia Waziri Mchengerwa akitoa maelekezo, tumemsikia waziri mkuu akitoa maelekezo kwa wanaovuruga uchaguzi. Sasa kama mnawatafuta wanaovuruga uchaguzi, wengine wako Mbarali. Niwaombe sana wagombea wetu, muondoke mkijijua nyinyi ni wagombea. Maeneo ambayo tutaacha ni yale ambayo wametuachia wagombea wetu. Hata kama wamekata mjumbe mmoja, tutasimamisha uchaguzi wote mpaka mjumbe yule arudi. Vijiji ambavyo wametuachia tukashindwa na CCM kwenye haki. Lakini wakisema watatuibia uchaguzi huu, hakuna anayeweza kuiba. Na mwenyekiti ameeleza vizuri. Kuna huyu Lubandamo, mwenyekiti wa halmashauri, kwenye kata yake tumekuta kuna fomu wagombea wa CCM wamedanganya taarifa zao, wamesema wanajua kusoma na kuandika Kiingereza. Tumelalamika, tumeandika pingamizi, mtendaji usiku amebadilisha tena zile fomu, ameweka fomu zingine. Sio, mnanielewa? Mtendaji wa kijiji cha Iyai, wagombea wetu wamechukua fomu wamepeleka kwake baada ya kuzijaza kwa dhamira yake mbaya, akamwita mmoja wa watumishi wetu wa chama pale, katibu wetu, anamwambia zile fomu mlizikosea na ziomba kuna marekebisho tufanye. Amechukua zile fomu, baadaye anasema wagombea wa Chadema wote hawajachukua fomu kwenye hichi kijiji.
Tunamtoboa tumbo, ana shida.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, uhuni huu Ulikuwa na mwisho wake na mwisho wake ni sasa. Tumeshawasiliana na mawakili, tumeongea na wametuambia tumalize hizi taratibu za kitume. Tukimaliza kesho kutwa wajiandae kwa hilo. Tuwaache wananchi wakachague watu wanaowataka.